Tukiwa na mwenyekiti, ilikuwa siku ya Jumapili. Nilikuwa weekend kuja ofisini, alinikosa akaja nyumbani. Nimevamiwa kule, kuna Wamasai wanachunga wako wengi, nikamwambia kwani wanachunga ni ng'ombe wameingiza makusudi au bahati mbaya? Akaniambia wamesimamia ng'ombe, nikamwambia twende nikawaone ili niwatambue tuweze kuyajenga, waondoke shambani, waondoe mifugo. Kufika nikawakuta kweli wale wafugaji wako vijana wa jamii ya Kimasai, vijana walikuwa vijana 14. Walikuwa wamejitenga, kuna kundi walikuwa 8, wengine wakabakia kama 6 hivi. Wakawa sasa wanachunga, wameingiza makusudi, wamesimamia. Tulivyofika na yule, kuna shamba la mbaazi, ng'ombe zimeingia zinakula, nikawafuata, vipi, ondoeni mifugo hii huku, mbona mnachunga kwenye shamba la mwenzenu? Ndio pale wale vijana walichukua mawe wakaanza kuturushia fimbo, hata mimi mwenyewe nimepigwa kweli fimbo. Na walivyokuja sasa wametuzunguka. Mimi ile fimbo nilifanikiwa kukwepa, nyingine nilidaka kwenye mikono kweli nimeumia na kwenye miguu. Sasa nilikimbia mwenzangu sasa yale mawe akawa amempata mengine kwenye mbavu, akawa anamshambulia pale chini. Bahati nzuri nikaona kuna watu wengine walikuwa wanavuna, nikakimbilia kule ili kwa ajili ya msaada kuja kuokoa mwenzangu na mimi mwenyewe. Huku nikampigia simu mwenyekiti wa kijiji, sababu bahati nzuri tulikuwa naye siku ya Jumapili, alikuwepo hapa kijijini wote tumekaa. Na mtendaji kata pia tulikuwepo naye, na ndio aliniambia hebu nenda na huko kaangalia hao vijana, ndio aliniagiza. Nikafika kwenda kumunani kwa kusuluhisha ile, lakini nilipofika sasa swala sio kusuluhisha tena, ilikuwa ni ugomvi, wamejipanga. Mtendaji kata nikampigia simu, naomba msaada wa askari, huku tumeshazidiwa. Mimi sasa napiga simu nimejificha, niko chini ya mti. Na wale watu wengine wale wanaovuna kule tayari wamechukua nao fimbo, wana sawa wamejiami nao wanasubiri wale Wamasai wale vijana waje. Tumekaa kama dakika 5 au dakika 8 hivi. Wakatokea na vijana wako huyu wakajiunga wale wanaovuna kule. Kuja hivi walivyozingira hivi ndio wale Wamasai wakaanza kuswaga ng'ombe kuondoa spidi wanakimbia. Simu namwambia mtendaji kata, vipi huko mbona polisi hawaja? Anasema nimeshawapigia simu, wanataka hela ya mafuta. Mpaka mafuta huyo mtu aliyechungiwa atoe mafuta, ndio nikamwambia si waje kwanza waokoe huyu kashapigwa labda kafa. Ndio nikaomba msaada, pikipiki ikaja nyingine ikatubeba kule, ikambeba yule aliyepigwa yule mwenye shamba na mimi mwenyewe, yaani mimi nilikuwa naweza kutembea. Sema nina maumivu tu ya kwenye tumbo huku, fimbo alizonipiga na maumivu mengine na kwenye miguu nilivyotobolewa na miiba huku. Hata hapa nikitembea hivi siwezi, yani natembea kwa shida shida. Kwa hiyo mpaka leo mtendaji akasema nimeshawapigia, nimepiga simu wilayani mtendaji kata sasa. Nilivyorudi kijijini hapa. Polisi watakuja usiku wote, watu tunaenda kukamata, na bahati nzuri nilikuwa nimepiga picha mifugo, vijana wale wa jamii ya Kimasai wote. Nikasubiria polisi waje. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuanzia tarehe 13. Hakuna askari aliyefika, hakuna kiongozi mwingine aliyefika. Wakati ndio tulikuwepo naye anasema mimi nimeshawaambia, nimeongea na dasi, nimeongea na mkurugenzi. Hakuna mpaka sasa hivi ninavyosema hivi hakuna lolote. Na jana vijana wa hapa ya wakulima wanataka kweli waende nao wakalipize kule. Ila nimejitahidi kweli kusimamisha vijana tukiwa na mwenyekiti kuwasi wasiende, tusubiri serikali inafanya kazi, lakini mpaka leo tena, leo tarehe 14 sioni mtu. Kwa hiyo bado tumebaki sasa kwenye hali ngumu, na mimi kweli hata mtendaji kata namwambia sasa hivi kama ni hivi ni bora hii kazi kweli, ni kweli ni majukumu niliyokaimishwa kweli, lakini atanipelekea hata mimi kifo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe niko kwenye hali ya hatari sasa hivi, sijui hatima yake. Ndio hayo tu. Na hata kukimbia kule kweli nilipoteza hata viatu, vitu vingi nilipoteza kule. Nilikuja peku peku hapa nakimbia.
Na yule mwenzetu mpaka sasa hivi bado.
Na yuko hospitali yule aliyepigwa yuko hoi.
Aliyepigwa anaitwa nani?
Anaitwa Cloud Magingi.
Geti tu hapo, kwenye geti hapo, mtu akipitiliza kidogo faini yake polisi wote wanafika hapo. Lakini mtu kaumia toka juzi, watu tumehangaikia usiku na mapikipiki kwenda kumchukua, lakini hakuna msaada wa polisi aliyefika hata mmoja. Lakini angekuwa mtu kavuka geti, hata gari la kuruza toka Kiteto lingekuwa limeshafika. Ila kwa mkulima aliyeumia hakuna msaada wote. Mimi mke wangu kapigwa shambani, watu wanaingiza ng'ombe, mke wangu ajaribu kuswaga, anadonda mpaka sasa hivi hapa la fimbo. Lakini kuangalia nitaipeleka wapi? Nikabidi ninyamaze hivyo hivyo, shamba limeliwa, ujanja sina, nitapeleka wapi? Nina hela gani mimi ya kwenda mpaka Kiteto?
Sisi hapa Legoet kero yetu yote ni Masai tu ndio wanayeturudisha maendeleo nyuma. Ndio kero zetu. Hata sasa hivi ninavyozungumza watoto wangu wako shambani, wamezingirwa na Masai. Wanasema kwamba haya ni machungio. Mimi nilikuwa nimeenda kule nani Dongo, nilikwenda kuangalia mgonjwa. Lakini watoto wangu si nimewatanguliza huku shambani. Nilikapata habari huku. Watoto hata sasa hivi mtu akienda kumechungwa tu shamba kama hapa.
Mimi kwa jina naitwa Israeli Atanasio Simba, Ni mkazi halali wa kijiji cha Nhati. Wenzangu wote wameongea kero la kulishiwa. Ninachotaka kuishauri serikali, Sidani ni kitongoji kilichotokana na Dongo. Legoet ni kitongoji kimekuwa kilichotokana na Dongo. Nhati ni kitongoji ni kijiji kutokana na Dongo. Na Emaiti vile vile. Hivi vijiji viwili vilishagawana toka mwaka 1991. Mipaka hiyo haikuwa na kelele. Hasa wenzetu wa Sidani kupata kuwa kijiji imekuwa wana ubavu kuliko Dongo, kuliko Magungu. Wao wana haki gani ya kumiliki eneo kubwa kinyume na mipaka ilikuwa imegaiwa mwanzo? Sasa basi, lengo langu la kushauri serikali, hebu mipaka ya mwaka 1991 ichukuliwe ile ile, kila mmoja amiliki eneo lake, kwa sababu wanajivunia wenzetu wana uwezo, sisi hatuna. Kama si eneo letu tuhame, tuachie wao. Naiomba serikali iangalie kwa makini, vinginevyo itatokea vita. Tutaheshimu serikali, mwisho tutaiogopa kwamba sasa tufanye nini tuwezekana. Na shauri serikali iliangalie la mipaka.
Tatizo kwa sababu ni sahihi. Tatizo kubwa ni kwamba watu wangu huwa hawapendi kuwasiliana. Sasa mimi unajua Watanzania wote kimsingi huwa hawapendi kufanya kazi, na sababu ni nyingi, lakini siku nimewaambia hata kwa polisi, kuna lugha moja ya Kiingereza nasema no one who is operating in isolation. Maana yangu ni nini? Ni kwamba polisi anapokosa mafuta, basi yupo mkurugenzi, yupo idara ya misitu wapo, idara ya maji wapo, TARURA wapo, hospitali wapo. Haiwezekani watu tunakosa mafuta. Ndio hichi ninapoambia moja kwa moja ninajaribu, hakuna muda mdarasa sababu mwenendo fulani, mwenendo fulani nafanya hivi. Kwa kuna sauti zinazofanyika sehemu nafikiri, lakini taarifa kama zikifika ndio kufanya kazi moja kwa moja. Nilifikiri hiyo nani hiyo tarehe 1 kwa nafikiri nataka nikwambie kwamba huyo aliyetekwa na pikipiki yake, wale watu wanne waliofika walishakamatwa tayari, walishapelekwa kwenye mikono ya sheria tayari. Kwa hiyo kwa huyo hiyo bado, ila nitaifuatilia kwa kesi, ingawa watu watawajibika watu wengi, nitaifuatilia. Ninachowaambia wananchi wa Legoet na wananchi wote wa Kiteto kwamba serikali ipo kwa ajili yao. Serikali imepanga uongozi kuanzia ngazi ya shina au kuanzia kwenye kitongoji mpaka kwa mkuu wa wilaya katika wilaya. Kwa hiyo kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji anaposhindwa, yuko mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake. Wanaposhindwa wapo wakata, wanaposhindwa wapo tarafa. Hata akiona kwamba huko anachelewa pale pale kijijini kwenye kitongoji chake, wanapiga kwa mkuu wa wilaya. Nimekuwa nikielekeza hizo siku zote. Kwa hivyo wafuate taratibu na kwamba viongozi kwa ajili ya kuwahudumia. Mkuu wa wilaya yupo kwa ajili yao, wajifunze kutoka kwa vijiji vingine vyote na vitongoji vingine vyote. Huko Sunya, huko Kiyungu, huko sehemu nyingine, kama tusingekuwa tunasema moja kwa moja, wasingekuwa na amani kama hivyo. Kiperesa njoo kwa sababu ni kwa sababu mtu mmoja mmoja anatuma message kwamba mkubwa, hapo kuna tatizo hili, mimi nachukua hatua. Kwa sababu huwa tusubiri kwamba umemweleza mwenyekiti ndio hajachukua hatua, ndio nipe mimi na mtafuta mtendaji kata au mtafuta tarafa na mtafuta nashughulikia hili, nipe majibu. Na ndio kinachofanyika. Kwa hivyo wao wasijione kwamba wametengwa, na wala wasije wakatengwa na mtu mwingine yote yule. Wao wawe attached na mkuu wao wa wilaya na serikali nzima. Wanapoona ofisi ya kijiji inawasumbua, waje kwa mkuu wa wilaya. Wamekwenda kwa mkurugenzi kuna matatizo, waje kwa mkuu wa wilaya. Wamekwenda mahakamani kuna matatizo, waje kwa mkuu wa wilaya. Wamekwenda polisi kuna matatizo, waje kwa mkuu wa wilaya. Ndio utaratibu, na nimekuwa ni kila siku ni kuwahudumia wananchi bila kujali sababu waje Jumapili.